Pamoja na vyanzo vingine vyote vya mapato ambavyo vinatumika kuendesha huduma za afya, tuna chanzo cha mapato yatokanayo na huduma za uchangiaji, cost sharing. Katika mamlaka za serikali za mitaa bado tumekuwa na udhaifu mkubwa sana wa kusimamia makusanyo na matumizi ya fedha za uchangiaji huduma za afya. Tuna hoja nyingi sana za underbanking katika vituo vyetu. Fedha zinatumika zikiwa mbichi, zinakusanywa, zinatumika bila kufuata taratibu za fedha za serikali. Sasa ni wajibu wetu, na mimi naomba niwakumbushe kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Mganga mkuu wa halmashauri, ni jukumu lako kuwasimamia waganga wafawidhi, HMTs, CHMTs, kuhakikisha taratibu za fedha zinasimamiwa ipasavyo. Kwa hivyo eneo hili limetuletea changamoto kubwa sana, na matokeo yake vituo vyetu vimekuwa tegemezi sana. Hatuwezi kujiendesha wenyewe kwa sababu fedha za cost sharing hazitumiki ipasavyo, hazikusanywi ipasavyo, hazinunui dawa ipasavyo, hazinunui vitendanishi ipasavyo, na hivyo kupelekea malalamiko kwanza kwa wagonjwa wetu, dawa hazitoshi. Changamoto kwa watumishi wenzetu pia, hawapati extra duty, hawapati uniform allowance. Mara nyingine hata matengenezo madogo madogo ya vituo vyetu hatuwezi kuyafanya kwa sababu ya utegemezi mkubwa unaotokana na mismanagement ya fedha za uchangiaji wa huduma za afya. Kila mmoja akahakikishe anaweka mpango mkakati wa kudhibiti upotevu wa mapato kuanzia kwenye ukusanyaji lakini hadi kwenye matumizi katika vituo vyetu. Na jambo hili tumeliona sana tukipita huko, na tusingependa tufike hapo kukutana na D.M.O. Bahati nzuri mwenyewe nimekuwa D.M.O, nimekuwa R.M.O. Inaumiza sana kuchukua hatua kwa D.M.O kwa sababu hajasimamia masuala kama ya cost sharing na mambo mengine ya matumizi ya fedha za serikali. Serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ina dhamira ya dhati ya kuhakikisha wananchi wetu wanapata dawa za kutosha, dawa muhimu za kutosha katika vituo vyetu, vipimo vya maabara kwa kutumia vitendanishi vyenye uhakika, lakini pia na vifaa tiba vya kutosha. Na ndio maana katika miaka ya fedha, mwaka uliopita wa fedha na mwaka huu, fedha nyingi zimeendelea kutengwa kwa ajili ya kuboresha dawa, vitendanishi na vifaa tiba. Lakini kwa fedha zile ambazo tunazitumia kununua dawa, vitendanishi na vifaa tiba, lazima taratibu za manunuzi na mapokezi zizingatiwe.